Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Somalia yapata rais mpya aliyechaguliwa na watu 327. Hassan Sheikh Mohamud ndiye rais wa sasa wa nchi ya Somalia. Mimi ni Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde ambapo tunapokuwa tunaziweka. Hassan Sheikh Mohamud atahudumu kama rais kwa kipindi cha miaka 4, akirudi katika jukumu lake alilolishika kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2017. Uchaguzi huo ulioshirikisha wabunge 328 pekee kutokana na suala la ukosefu wa usalama ambao huenda lingeathiri uchaguzi huo, huku mbunge mmoja akikosoa kupiga kura. Bwana Mohamud alipokea kura 214 akimshinda Farmajo ambaye alipata kura 110. Wabunge watatu waliripotiwa kuharibu kura zao. Kiongozi wa zamani wa taifa hilo la Somalia Hassan Sheikh Mohamud amechaguliwa kuwa rais baada ya kura ya mwisho iliyowashirikisha wabunge pekee. Alimshinda rais aliyekuwepo madarakani Mohamed Abdullah Farmajo ambaye amekuwa akihudumu tangu mwaka 2017. Hali hiyo inamulika suala la ukosefu wa usalama nchini Somalia pamoja na ukosefu wa uwajibikaji wa kidemokrasia. Matokeo hayo yanaadhimisha kurudi kwa Hassan Sheikh Mohamud aliyehudumu kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2017 kabla ya kushindwa na Farmajo. Uchaguzi huo ambao ulikuwa na ushindani mkali na ambao uliingia katika raundi tatu ulicheleweshwa kwa takriban miezi 15 kutokana na vita na masuala ya usalama. Bwana Mohamud aliapishwa muda mfupi baada ya matokeo ya mwisho kutangazwa na kuwafanya wafuasi wake katika mji huo kumpongeza mbali ya kufyatua risasi hewani. Atahudumu kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Katika uchaguzi huo wa Jumapili, mamia ya wabunge walipiga kura zao wakiwa katika anga moja ya ndege katika mji mkuu wa Mogadishu. Mlipuko ulisikika karibu na eneo hilo huku uchaguzi ukiendelea, lakini maafisa usalama wanasema kwamba hakuna mtu aliyejeruhiwa. Akiwa rais mtarajiwa, Bwana Mohamud atalazimika kukabiliana na athari za ukame ambao Umoja wa Mataifa unasema kwamba takribani raia milioni 3.5 wako hatarini kukumbwa na kiangazi cha kiwango cha juu. Lakini jukumu kuu analokabiliana nalo ni kukomboa eneo kubwa la taifa hilo ambalo lipo chini ya udhibiti wa kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.